Kwa jina naitwa Agustino Camillus Furuge. Hapa kazi yetu ni kutengeneza vifungashio ambavyo vya kufungasha mahindi na bidhaa kadhalika. Sasa hii mashine ni mashine mama, inaitwa extruder, na process zake nadhani nitawaelekezeni jinsi inavyokuwa, lakini ni mashine ambayo iko vizuri, haina tatizo, na kwanza ndio tunaanza uzalishaji, na maana uzalishaji huu ni endelevu. Hii hapa ni mashine kwa ajili ya kuchanganyia material, na maana kama una rangi, una material yenyewe unakaa, kwa sababu kuna calcium, kuna material ya recycle na kuna material OG. Sawa. Na hapo unachanganya hivi, unapasha, ukishapasha moto unapandisha, ambao tunavuta, unapandisha, unaning'inia kwenye mashine, kwenye kinu hapo ndani hapo. Alafu mwisho wa siku chini hapo ndani hapo kuna shaft, ambayo ile shaft ile kazi yake ni kusaga. Inasaga, ikishasaga alafu inapeleka kule mbele, mwisho wa siku inakuwa kitambaa. Na hii shaft yetu ambayo inapeleka material ambayo ni kama design kama hii hapa, ambayo anaenda kule. Mwisho wa siku unatengeneza kitambaa kama design kama hii hapa hii. Kitambaa kinapita kwenye maji chini hapa. Kwenye maji hapa. Na kwenye maji hapo kinapandishwa juu na kwa kama hivi. Ikishatoka hapa kinaenda hapa. Na tunakipitisha chini hivi kama hivi. Tunakishusha hivi, tunakipandisha hapa, ndio kusema viwembe. Hivi viwembe kazi yake ni kukata nyuzi. Sasa kishakata nyuzi kinaenda mpaka tunazungusha hizi nyuzi zinaenda hapa mpaka mwisho, mpaka mwisho hapa. Wa nyuzi ambazo zipo hapa. Sawa. Hapa kuna oven ambayo kazi yake ni kuchoma nyuzi hizi, zinakuwa kama hivi. Sawa. Ikishakuwa kama hivi zinavutwa. Zinavutwa, yani uimara, inatengeneza uimara. Uimara ule ndio unatengeneza inakuwa kama hivi. Nyuzi zinakuwa hivi. Kama hivi inaenda kwenye malinga, ama malinga zake ni kuvuta. Yale pale ni kupoza. Speed yake, na maana kitambaa kisiwe kizito sana. Kiwe chepesi. Ile hii hapa speed yake tofauti na malinga ya nyuma. Ambao mwisho wa siku unatengeneza nyuzi zinakuwa kama vile. Nyuzi hizi hapa mwisho pale kwenye lingi ile hapa la mwisho ile. Ile mwisho ndio tuna supply. Nyuzi zinakuja, nyingine zinakuja huku, nyingine zinaenda upande wa pili ule. Na hizi nyuzi zikishatoka hapa, tukishatoa nyuzi kama hivi, unaona kama hii hapa hii. Hii hapa hii, tukishaitoa inaenda kule. Zile mashine inaitwa looms.
Kwa majina yangu naitwa Tobias Linus Ngwebe. Ndio majina yangu naitwa. Mimi ni fundi wa hizi mashine za looms. Unaona? Mashine hizi kama unavyoziona kwa jinsi zilivyo, sawa. Hizi mashine ndio watu tunatengenezea kutoa mifuko. Mifuko ambayo inaonekana kama unavyoona hapa. Kwa process za mashine hizi hapa, kwanza watu wasubiria sisi tukishapata nyuzi kutoka sehemu ile pale husika ambayo ni extruder, tunafika tunazifunga kwenye reli. Unaona? Kishaingiza kwenye reli, hii reli yetu hii hapa inachukua kama nyuzi 600 na hapa zote. Kwa hiyo tukishapita kwenye reli tunaingiza moja kwa moja hapa kuja huko. Tukishapitisha hapa hizi mashine zinakuja hapa nyuzi hapa kwenye mashine. Unaona? Tukishafika kwenye mashine yetu hizi, mashine hii hapa, kitu cha kwanza huwa tunaangalia kwamba je, mashine imekaa sawa? Mashine ikishakaa sawa, basi unaweza ukamhitaji operator yote kuja kujua kwamba huu mfuko una size ngapi. Ina maana kila tunapotengeneza mfuko una size yake. Tuna size kuanzia size 50, tuna size 60 na kuna size 75 na kuna size 80. Sasa inategemea je, kwa mteja anahitaji mfuko wa aina gani? Umeona? Kwa hiyo mtu anapohitaji mfuko wa aina yoyote ile, tunaweza kumbadilishia kitambaa kwa jinsi anavyohitaji. Na sio kwamba tunatengeneza kwa size moja tu, size zote. Umeona? Kwa jinsi unavyoanza kwa mashine hii hapa, technique ya kwanza mtu anapoanza kuitumia lazima aanze kuona kwanza dashboard. Dashboard ya kwanza mtu anapotaka kutembeza mashine anafungua. Ukishafungua hapa lazima uwashe. Ukiiwasha unaangalia dashboard, je, dashboard inasomaje? Umeona? Ikisoma dashboard hapa ishasoma iko kawaida. Hii mashine unakuja kwenye kuplay. Ukiplay hapa unaona ina run, ina forward na stop. Umeona? Kwa hiyo unaangalia kwenye play. Ukisha play ndio inaanza kuzunguka. Kwa jinsi inavyozunguka unaangalia mfumo, je, inafuma mfuko wa aina gani? Maana inaweza kuwa inafuma mfuko unakuwa na cross au nyuzi zinapita double mbili mbili. Kwa hiyo lazima uangalie, je, mfuko una ubora au hauna ubora. Inaweza ikafuma mfuko mwepesi au mfuko zaidi au mfuko mzito zaidi ambao unakuwa kama umejifunga funga. Huwa tunaangalia kwa siku tunaweza tukazalisha mifuko zaidi ya 1000.
Kwa sababu gani? Huwa tunaangalia mashine inavyotembea, unavyoiendesha, huwa tunaangalia kwenye dashboard. Kwa mfano kama sasa hivi hapa inasoma ina mifuko 904. Kwa hiyo ukishaona kama wewe ni operator unaendesha mashine hii, unaangalia hapa, je, kwa siku unatengeneza mifuko mingapi? Inavyozunguka kila mfuko mmoja inasoma hapa mita 1. Kila mfuko wa pili inasoma mita 2. Kwa hiyo kwa siku kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 12:30 utakuwa umeshagundua kabisa kwamba kwa siku nimetengeneza mifuko kadhaa. Ndio huwa zinahesabu kwa mifuko ya aina hiyo. Kwa hiyo ukikombaini kwa mashine zote, huyu akitengeneza mifuko 1000, huyu 1000, pale 1000, pale 1000, pale 1000. Kwa hiyo kwa hakika tunaweza kuwa tunapata kwa siku bero 10 na kitu, 15 aidha au 20. Kwenye 1000 hiyo lazima tutoe kwa mifuko baadhi mibovu. Kuna kuisha hii nyuzi ya ndani inatembea bila ubora mfuko. Kwa hiyo ukienda kukata kupunguza kwenye mifuko 1000, kuwekea mifuko labda utoe hata 50 baki mifuko 950. Tukishamaliza kutengeneza mfuko moja moja hapa, kuna hatua ambayo inafuata. Huwa tunachukua tuende kukata lola huu. Lola ikishakuwa huwa zinafika hapa. Ndio maana nimesema kule ikishahesabu inafikisha mifuko 1000 na hii lola inakuwa. Ikishakuwa hii lola huwa tunaikata. Tukishakata hii lola tunaichukua, tunafuata process nyingine, tunapeleka kwenye mashine. Ambao mashine yetu hii hapa. Hii mashine tukishaifunga hapa moja kwa moja lola huwa inapita. Huwa unaingia hapa. Ukishapita hapa kuna process ya kuingia hapa, unaingia hapa, unaingia hapa, naona unakuja hapa. Ukishafika hapa huu mfuko unatembea unaingia kwenye mashine hii hapa. Ikishaingiza mfuko hapa hii mashine kwenye setting hii tunatumia settings hapa. Inavuta mfuko wenyewe, inakata, ina bottom ambayo inashona kwa chini yenyewe. Ikishashona yenyewe mfuko inautupa, inaenda kuutupa kule mwisho. Unaona? Ikishatupa kule mfuko mwisho, kwa hiyo kwa siku inaweza wa kukata lola karibia 6 au 7. Kwenye setting hii hapa tunaweza tukatumia kupima kupata mfuko wa 75, mfuko wa 80, mfuko wa size 50, mfuko wa size 60. Kwa hiyo una set yenyewe jinsi mashine unavyotaka. Ikisha set inakata hapa kutokana na vipimo ulivyoviandika hapa. Ndio inakupa mfuko wa size hiyo. Unaona? Baada ya hapo tukishatoa hapo kwenye process ya kukata mfuko hapa, huwa tunatoa mifuko tunaichukua, wakina mama wanakuja tunapeleka kule kwenye cherehani. So baada ya kuitoa pale mifuko kwenye ile bottom ya yenyewe kukata mifuko na kushona, kwa hiyo huwa tunaleta mifuko moja kwa moja inakuja kuwa kama hapa. Naona kwa mfano kama huu unakuwa pale kwenye bottom umeshonwa design hii. Ile mashine inashona yenyewe complete. Unaona? Ikishashona complete, wale wenzetu wakina mama wao wanakuja kwa cherehani wanachukua. Kwa hiyo wakishachukua kwa cherehani wanaishona hapa kwa juu kwa ajili ya kuifunga isije ikafumuka. Unaona? Unaona kama huu bado haujashonwa kwenye cherehani. Unaona? Kwa hiyo mfuko iliyoshonwa kwenye cherehani design kama hii. Huu ndio mfuko ambao uko kamili, ambao umeshashonwa juu na chini. Ambao tukishatoa kushona kule kwa chini kwenye ile mashine ya bottom, inakuja hapa unashona kwa chini kwa design hii kwenye cherehani hii hapa, ambao tayari unakuwa mfuko umekamilika, umefuka mfuko kamili. Cherehani moja inaweza kushona bero mbili ambao ni mifuko 2000, na hii hapo 2000, na hii hapo 2000 au zaidi ya 2000. Inatokana na spidi ya jinsi yeye mwenyewe fundi alivyo. Wakazi wa Ruvuma, kwanza mimi na kitu cha kwanza nachoomba kwanza wajivunie. Ina maana kwamba mzee Mwilamba ni mtu ambaye amejitoa sana na amejitahidi sana kadri ya uwezo wake wa kuweza kuleta kiwanda. Ni kitu kikubwa sana cha kujivunia na ni kitu kikubwa sana cha kumpongeza mzee. Ni watu wachache wa kujitokeza mtu kama yule, kutengeneza mtu binafsi atengeneze kiwanda cha kwake yeye kama yeye, zaidi ya Wachina tu. Ni cha kushangaza, naona. Kwa hiyo mzee ameamua mkoa wa Ruvuma kweli kuunyanyua kwa ajili ya kutengeneza kiwanda kama hiki hapa. Pia tu ninachoomba watu wa Ruvuma wajitahidi kuja kutuunga, waje kwa wingi kutembelea kiwandani, waje kwa wingi kuja kuangalia ubora na uzalishaji wa mifuko inavyotoka kwenye kiwanda chao cha hapa nyumbani. Ubora wa mifuko yetu kwanza, ukiishika kwanza ni mizito, sio nyepesi. Kwa kampuni kama hizi hapa sisi tunavyotengeneza, kwa kampuni zingine mfuko kama huu hapa, kwa mfano kama kampuni za Wachina, ukitengeneza mfuko mzito kama huu hapa hauwezi kukubali. Ina maana unakuwa kama unamtia shoti. Huu mfuko tunatengeneza kwa ubora sana, kiasi kwamba hata mtu anayekuja kupakia mahindi anaweza kaweka ndani ya mwaka mmoja na asifanye chochote. Maana jinsi ulivyo ni mgumu sana. Hata kama ukiweka kidole hapa, unaona, ukitoboa kwa kidole hapa, kidole hakipiti kwa urahisi. Lakini kuna mifuko mingine ukiweka tu kidole kinaingia kwa ndani. Kwa hiyo mifuko inakuwa ina ubora. Kwa hiyo hapa sisi tunatengeneza mifuko kwa ubora zaidi na ni migumu zaidi. Kwa hiyo cha kujivunia ni hicho hicho tu.
Naitwa Evans Mbilinyi, ni mkurugenzi mtendaji wa kiwanda cha Mwilamba Packaging Industry Limited. Kiwanda chetu kipo mitaa ya Luiko. Kiwanda kipo katika hali ya majaribio.
Ya majaribio ili tuone mikakati ya mambo mengine kuendelea katika hali ya usawa. Sasa hizi ina maana tupo katika process ya kuzifunga hizo recycling machine na mashine zingine kama karasha. Tukishafunga hizo mashine, na maana mwisho wa siku ndo tutakuwa tumeanza kazi rasmi na process zingine zitakuwa zimeendelea, kama masuala ya uajiri utakuwa ndo kazi rasmi zitakuwa zimeanza. Kwa hapa tuna mashine za looms 11. Kwa kila mashine inatakiwa kwa siku izalishe belo 2. Kwa hiyo takribani inategemeana na ukubwa wa recycling machine, kwa sababu ukiangalia zile horsepower za recycling machine zinaelezea kwamba recycling machine inatakiwa izalishe 40 bags kwa siku, ina maana 1 ton. Kwa hiyo ina maana kwa uwezo wake wa recycling machine ina uwezo wa kulisha hizi mashine za looms zikazalisha belo 2 kwa kila mashine kwa siku. Sisi wenyewe ni wafanyabiashara wa mifuko, ina maana sisi mifuko tulikuwa kipindi kabla hatujaanzisha mashine tulikuwa tunanunua mifuko Dar es Salaam. Tulikuwa tunaona yani unatuma oda, oda inaweza ikachukua hata mwezi mmoja na kidogo mpaka kukufikia mzigo. Vitu vinakuwa vingi, maana anasema labda kwamba oda ulioagiza labda kuna mtu mwingine alishaiagiza nyuma. Kwa hiyo mwisho wa siku zile changamoto zinakuwa kubwa mpaka kukufikia wewe mzigo. Kwa hiyo hata wakulima wenyewe kwa upande wetu sisi wa kusini walikuwa wanapata shida, na kama najua Ruvuma ni moja ya mikoa ya kilimo. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo ni hiyo, na pia changamoto ya nani ya price bei. Ina maana mwisho wa siku kama kiwanda kinakuwa kipo kusini, lazima na bei itakuwa ipo low amount. Lazima itakuwa ipo chini. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto kutatuliwa na hichi kiwanda. Kwa neno langu kwa wakazi wa Ruvuma ni kwamba mwisho wa siku tuunge mkono kwa wajasiriamali ambao wanajitolea kufanya vitu kama hivi vikubwa, na pia tuunge mkono serikali yetu kwa kuwapongeza, kwa sababu kuna baadhi ya vitu bila wenyewe ina maana wajasiriamali hawezi kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo tuipongeze serikali na pia tuwapongeze wajasiriamali ambao wanafungua vitu kama hivi. Sio yeye, tuna wengine ambao kanda yetu si ya kusini ambapo ni Songea watafanya vitu kama hivi, itakuwa ni chachu nzuri sana ya maendeleo katika mkoa wetu.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.